Aliyewahi kuwa mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava BEKA FLEVA anayetambulika kwa jina moja la Happiness, sasa hivi ndiye ambaye anatajwa kutoka kimapenzi ama kuwa kwenye mahusiano na mmiliki wa makampuni ya Radio EFM na TVE kwa maana ya mjumuisho wa E-Media kutoka jiji la Dar es Salaam. Hii ni taarifa ya kidukuzi ambayo imeonekana kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni, na ikumbukwe Happiness aliwahi kuwa kwenye mahusiano na BEKA FLEVA, na mahusiano ambayo aliwawezesha kuweza kufanikiwa mtoto mmoja, na baadaye wao wakaja wakaachana, na baada ya kuachana na baba mtoto wake huyo akawa anaishi maisha yake. Na miongoni mwa vikwazo vingi ambavyo aliwahi kuvipitia katika mahusiano Happiness ni pamoja na baada ya kuachana na BEKA FLEVA alijaribu kuingia kwenye biashara ya kufanya massage, na baada ya kutangaza kuwa anafanya massage akawa anapokea simu nyingi sana na watu mbalimbali kutaka huduma nyingi pamoja na mambo mengine ya ziada. So watu wengine wanaamini kwamba mwanamke akiwa anafanya biashara ya massage basi siku zote huwa ni mtu ambaye anakwenda kuwa anajiuza, yani anakuwa anauza mwili wake, yani kwa lugha rahisi wengine wanamuita malaya. In fact, katika jina ambalo unaweza ukazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Sasa amekutana na mazito baada ya kutangaza hivyo, na ilikuwa ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zikazungumzwa. Sasa trending tabu sasa hivi ni kwamba yeye ndiye ambaye anaonekana kuweza kuichukua nafasi ambayo alikuwa nayo Lulu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na ikumbukwe tu miongoni mwa facts ama sababu ambazo ziliwahi kuzungumzwa huko nyuma za kuachana na BEKA FLEVA ni pamoja na wivu wa kimapenzi, Beka kuzaa nje ya ndoa, umeona masuala ya kuchungana na zaidi ya wivu wa kimapenzi katika taarifa hiyo. Sasa hii ni taarifa kubwa sana ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. As you know that kwamba taarifa kama hii inapokuja, maana yake watu wanahitaji kuweza kupata mlinganyo na kuweza kuithibitisha zaidi na zaidi. Sasa hii taarifa bana imemfikia Elizabeth Michael Lulu ambaye ni mama wa mtoto mmoja ambaye amezaa na Francis Caesar kwa maana ya MAJIZZO. Juzi kati hapa ameposti pics akionekana kuelekea kule nchini Uturuki, in fact kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo. Kama ambavyo tunafahamu, Elizabeth ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kuwa na majibu fulani hivi ya shit kupitia katika mtandao wake wa Instagram, na imekuwa ni kawaida sana kuweza kuwajibu mashabiki majibu yasiyotarajiwa, akiwa anauliza swali la mahusiano, swali la ndoa, swali la mtoto ama swali la namna yoyote ile ambayo linahusiana na maisha nje ya sanaa kwenda kwa Lulu. So ameposti picha akionekana kwenda kule nchini Uturuki na anasema I can't wait to share with you mzigo mpya wa gauni za Liz Paris, na ameenda zake kule kwa ajili ya kuweza kutafuta magauni na maisha mengine ambayo yanaonekana kuweza kuendelea. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye baada ya kusikia huu mbea akaenda kumpa reaction Lulu kwamba hivi unasikia skendo ambazo zinamtaja mme wako katika siku za hivi karibuni akihusishwa na mambo mbalimbali ikiwemo kutoka kimapenzi na Happiness ambaye aliwahi kuwa kimahusiano au aliwahi kuwa kwenye mapenzi na msanii wa muziki wa Bongo Flava BEKA FLEVA. Sasa Lulu bana ama Mama G ndio anazidi kuvurugu kabisa, yani anasema haelewi kabisa, yani anasema utaelewa tu mke wangu siku utakapoona MAJIZZO amemuongeza mke wa pili kwa maana ya Happiness na wewe umeendelea kukaa nyumbani, maana yake utaelewa tu. So anasemaje? Unajua Lulu anasema haelewi kabisa, yani hiki ambacho kinaonekana kuendelea kuzungumzwa na kumhusisha yeye katika masuala ya mahusiano. Sasa Lulu bana wala ajali, yani siku 5 zilizopita aliposti pics akiwa na mumewe, picha ya ndoa. Sasa anasema sikia mnyangu, achana na mambo ya Lipshen, kuna simu ya hela imeingia hapa, acha niwahi chap, nitaenda tu na hili shela, kwani nguo si nguo tu. Sema da na kutafakari sana mpaka leo. Elizabeth Michael Lulu sema anasema ukitisha sana. By the way, ilikuwa ni ujumbe wa majibu wa MAJIZZO kwenye Instagram account ya mkewe kwa maana ya Mama G, kwa maana ya Lulu mwenyewe. Hao ni watu ambao wamekuwa wanaishi kimatani sana kupitia kwenye tag mbalimbali za mitandao ya kijamii, na kama unataka ulikubali hilo, ni namna ambavyo MAJIZZO amekuwa akicomment kwenye Instagram ya Lulu na Lulu ambavyo amekuwa ana comment kwenye Instagram ya MAJIZZO. Ni kama watu ambao wanaendekeza utani wa kiwango fulani hivi cha VVIP kwa namna moja ama nyingine. Sasa reaction bana ya majibu ya Lulu kwenye Instagram account ya kwake yeye pamoja na Instagram account ya wafuasi mbalimbali, anasema wala haelewi na wala hajali hizo taarifa ambazo zinazungumza kumhusisha mewe kuhusishwa kutoka kimapenzi na Happiness anayetajwa kuwa ni mwanamke ambaye sasa hivi ameingia kwenye trend ya mahusiano mapya na Francis Caesar maarufu kama MAJIZZO. So Mama G wala haimchanganyi na wala hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaonekana kama kuweza kumvuruga hivi zaidi. Anaendelea kuishi maisha yake na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi. Anasema umevurugwa na nini tena Mama G wetu? Umevurugwa kusikia taarifa ya kwamba mumewe anatoka na Happiness wa BEKA FLEVA ambaye hapo kati wameshaachana, ama umevurugwa utasemaje? Hao ni majibu bana na reaction ambayo inaonekana kumzungumza Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na update stories ambazo zinaonekana kuzungumzwa kumhusisha Lulu kama Lulu, ola. Sasa inabidi uweze kufahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao huwa wanajibu majibu kama ulivyoenda, yani kama ulivyouliza ndivyo ambavyo unaweza kujibiwa kwa mujibu wa tag ambayo inazungumzwa kumhusisha Mama G ama Elizabeth Michael Lulu. Ebana, unazipokeaje hizi taarifa na reaction ya Lulu linapokuja swala la kuulizwa swala nyeti kama la mmewe kuhusishwa kutoka kimapenzi na mwanamke mwingine, alafu yeye anaonekana kama kuchukulia katika situation ya kawaida? Maoni yako unayachapisha hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.